Bwana kwa sababu ya nafasi ambayo nimepata ili niweze kuwa pamoja nanyi katika ibada hii ya jioni. Nashukuru Mungu kwa sababu ya uongozi wa CU. May the Lord bless you. Bwana asifiwe sana. Tunapoendelea pamoja, basi nilipokuwa natoka nyumbani nilituma salamu, mmezipokea. Amen. Pia nilikuwa kanisani wakaniambia nikifika niwasalimie, pokeeni salamu zao. Every Friday we have kesha, hata saa hii wanaendelea. Bwana asifiwe sana. And we thank God for that. Just allow me ili tuweze kushiriki neno la Bwana. I want us to open our Bibles in the book of Jeremiah. Open your Bible in the book of Jeremiah. We are reading chapter number 18 and we are beginning from verse number 1. Praise the Lord. The Bible says the word that came to Jeremiah from the Lord. The Bible number 2 says, "Come, go down to the potter's house, and there I will let you hear my words." Praise the Lord. Number 3, so I went down to the potter's house, and there was he was working at his wheel. Number 4, the vessel he had made, he was making of clay was spoiled in the potter's hands, and he reworked it into another vessel as seemed good to him. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu lisifiwe. Neno ambalo jioni ya leo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu ni kwamba tumruhusu Mungu atufanye kile yeye mwenyewe anataka. Bwana asifiwe sana. Kumruhusu Mungu akufanye kile yeye anataka. Kama watu ama Wakristo, wakati mwingine tunapenda sana na tunataka sana kuenenda vile wenyewe tunataka, pasipo sisi wenyewe kujua kwamba Mungu aliyekuokoa alikuwa na mpango juu ya maisha yako, na watu wengi hawaelewi hiyo. Na sasa tunaanza kupambana na kujifanya kile sisi wenyewe tunataka na kujitabiria kile sisi wenyewe tunataka tuwe, ila hali tunakosa kuelewa kwamba mwenye aliyekuleta duniani hii, mwenye aliyekuumba, mwenye aliyekufanya uokoke, kuna kile alichokuwa amekusudia. Bwana asifiwe sana. Na sasa ndio sababu Biblia inasema kwamba neno la Mungu likamwendea mtumishi wa Mungu Yeremia kutoka kwa Bwana, na akamwambia enenda to the potter's house, na anasema kwamba na ukiwa pale nitasababisha wewe mwenyewe uelewe maneno ya Mungu. Na Yeremia anasema kwamba akateremka katika potter's house. Ni vizuri na ni wazi tuelewe kwamba sisi ni mali ya Mungu, sisi ni vyombo za Mungu, na Mungu hutuumba kulingana na vile anavyotaka. Hata leo Mungu hajamalizana na wewe, lakini watu wengine tunafika kiwango unaanza kuona kama umekamilika. Hatujawahi kamilika. Personally, ninamwambia Mungu, ninajua mimi sijawahi kamilika, bado ninakuja kwako ili unifanye kile Bwana ulikusudia, kwa sababu kuna kile Mungu alikusudia. Lakini ni kama wanadamu, wakati mwingine tunapambana na kung'ang'ana kujitengeneza kile tunataka, na tunasahau na kile Mungu alikuwa amekusudia kufanya. Bwana asifiwe sana. Sasa namwambia kwamba enenda katika potter's house. Hii ni wazi kwamba tuelewe kwamba Mungu hafanyii kazi anywhere. Mungu hafanyii kazi kila mahali. Kuna mahali specific. That's why Tukiwa kwenye nyumba ya Mungu, that's a potter's house. That's why wale ambao waliingia katika potter's house na wakanyenyekea na wakaamua kwamba watakaa pale ili watengenezwe. Mungu bado hajamaliza kuwatengeneza. Mungu anaendelea kututengeneza, tunaendelea kutengenezwa, tunatengenezwa na Mungu as long as unakaa katika nyumba ya mfinyanzi. Jina la Yesu lisifiwe. That's why wale ambao wameamua kukaa pale na waliingia wakiwa si waimbaji wazuri, Mungu anaendelea kutengeneza uimbaji ndani yao, na Mungu atakapomalizana na wewe utatoka ukiwa. Maandiko inasema kwamba alipoenda pale alikuta mtu aliyekuwa anatengeneza. Maandiko inasema kwamba the potter's house. Number 3 inasema, so I went down to the potter's house, and there he was working at his wheel. Tunapoangalia haya maandiko inatufundisha kwamba ama inasema kwamba wakati Yeremia alipotembea ama alipoingia katika nyumba ya mfinyanzi, maandiko inasema kwamba alimkuta alipokuwa akitengeneza vitu. Na tunaelewa kwamba udongo, vitu ambazo zinatengenezwa na udongo, kuna process, hazifiki kiwango tu namna hiyo. Lakini anasema kwamba alikuwa kwenye tairi yake. Ile tairi ilikuwa inatengenezwa, ilikuwa inatumika kwa kutengeneza matope ili iwe safi na iweze kutengeneza kile mfinyanzi alikuwa anataka. Kwa mfano, wale ambao wanajua vile nyungu zinavyotengenezwa, jambo la kwanza zinatengenezwa na udongo, na sio kila udongo unatengeneza. Bwana asifiwe sana. Siwaambie jirani yako, sio kila udongo unatengeneza. Even our God is so selective. Hachukui kila mtu. Kuna watu wanaweza penda wachukuliwe na wezi wakachukuliwa. Bwana asifiwe sana. Thank God wao wamechukuliwa na uko hapa. Usifikirie wale watu wako nje wanarandaranda na kuteswa na shetani, ni mapenzi yao wapende kuteswa. Hata wao wanataka wawe safe. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe shukuru Mungu kwa sababu uko hapa. Na Mungu amekuleta katika nyumba yake ili aweze kukutengeneza kile yeye anataka. Yeye hataki kile unataka, Mungu anataka kile yeye mwenyewe anataka. So maandiko yanasema kwamba alipoenda pale kwenye ile nyumba, kwenye potter's house, maandiko yanasema kwamba alikuta mtu alikuwa anafanya kazi, alikuwa anatengeneza vitu, na alipotengeneza, maandiko yanasema kwamba kile chombo alichotengeneza hakikufaa machoni pake, na Biblia inasema kwamba hakikustahili. Hivyo maandiko yanasema kwamba akakiharibu tena. That's why kila wakati tunapokuja kwenye nyumba ya Bwana tunaharibiwa kila siku na tunatengenezwa tena. Wakati mwingine tunakutana na mambo magumu na unauliza, kwani shetani amekuja upande wangu? Hapana, shetani hayuko karibu na wewe. Mungu wakati mwingine hupenda aharibu kile ametengeneza. Anaweza kuwa alikuwa ametengeneza muimbaji na akaona huyu muimbaji hastahili vizuri, wacha sasa nibomoe hii kazi yote ambayo nimefanya ili sasa nianze tena upya na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vizuri uelewe kwamba hata kama unapitia, unajua wapendwa, mimi nasema hivi, kuna vitu zingine tunafanya na mambo mengine tunafanya na tunaanza kuaccuse shetani. Kila wakati unaona tu ni shetani. Kanisa la leo tumeingiwa na vitu ambao hujui, kitu kidogo tu shetani. Ukikula nyama kubwa ukinyongwa shetani. Jina la Yesu lisifiwe. Na unasikia mtu anakemea pepo, pepo ya kunyongwa. Na wewe ndio jina la Yesu lisifiwe. So ni vizuri na ni wazi tuelewe kwamba sio kila kitu ni shetani. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu huruhusu mambo mengine tupitie. Wakati wa Ayubu watu wengi wangesema ni shetani. Na ukweli wa mambo ni kwamba shetani hakuwa pale, Mungu ndiye aliruhusu hiyo. So God was still there. Na ni vizuri tuelewe hata wakati mwingine unapitia kwa mambo mazito na mambo magumu, si ati kwamba Mungu amekuachilia kwa shetani. Hapana, Mungu ako pale na anakuchungulia na anaangalia ili kwanza apime imani yako, apime wewe unaweza kumtumainia namna gani.
Lakini wakati tunaingiwa na utoto wa kiroho, sasa tunaanza kuona shetani kila mahali. Bwana asifiwe sana. Anasema kwamba enda katika nyumba, na ukiwa pale nitasababisha uelewe. Kuna mambo utaelewa ukiwa nje, kuna mambo utaelewa ukiwa hapa. Bwana asifiwe sana. Because this is only the potter's house. Hapa ndio mahali ambao unaweza fanya kile Mungu anataka ukae. Kama mimi sikukaa kanisani na sikukaa katika nyumba ya mfinyanzi, singekuwa vile nilivyo leo, lakini nikaendelea. Na si ati kwamba tukutani na mambo magumu. Unakutana na mambo magumu mpaka unaanza kufikiria na kweli niliitwa. And why all this? Praise the Lord. Nakumbuka siku moja, wakati mmoja, dada moja alikuwa tu amechumbiwa na ndugu mwingine, na yule ndugu tu akaamua tu kuacha ule dada, akaamua tu, na walikuwa wamesonga songa kiasi mpaka tukajua. Unajua kuna level unaweza kuachiwa tu kwa maana hatujui, haina shida sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ikifika kiwango cha watu wanajua kuna mipango, all of a sudden hiyo mambo inakuja inaisha, inakuwa cancelled. Sasa dada alipatwa kanisani, na ni dada alikuwa anasumbua watu, anaambia watu, wacha niwaambie, mimi nimeokoka, hata kukiwa nini sita. Na anaimba ile wimbo inasema ni kitu gani? Ni marafiki, kukosa pesa, kuachwa ni ndugu. Bwana sasa. Sasa yule dada alikuwa anakataa kabisa. Siku moja ikahappen akafanya nini? Akaachwa. Sasa alikutwa kanisani akiomba, anauliza Mungu maswali, anamwambia Mungu, karibia hapa, kwa maana kuna maswali nataka tuone. Bwana asifiwe sana. Why all this? Why me? Praise the Lord. But I want you to understand kwamba unapokaa kwa Mungu, unapokaa karibu na Mungu, anaweza fanya chochote. Bwana asifiwe sana. Uliza wale wahubiri ambao saa hii tunawasifu na tunawaenzi, kuna mahali walianza, na walianza tu kama wewe vile umeanza. So hiyo safari umeanza, remain in Potter's house. Praise the Lord. Anasema ukiwa pale, hapo ndipo nitakapokujulisha, ndipo nitakapokuonyesha, ndipo utakapoelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why this is only the potter's house. Na Mungu hayuko kila mahali. Sasa hii ndugu, ukitaka nguo utaenda kwa mtu mwenye anatengeneza nini? Huwezi enda kwa hoteli uanze kuuliza shati. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hapo hiyo itapatikana. Kuna vitu hazipatikani mahali pengine, kuna vitu zinapatikana hapa tu peke yake. Na basi kama hizo vitu kama unazitaka lazima ukae hapa. Jina la Yesu lisifiwe. Kama ni maombi lazima tukukute hapa, because you are in the potter's house. Jina la Yesu lisifiwe. Anamwambia teremuka hapo na wewe ukae hapo, na ukiwa hapo kuna mambo nitakufundisha. Gari ikiharibika unaenda kwa nani? Kwa mechanic. Ukitaka stool unaenda wapi? Kwa carpenter, kwa workshop yake, kwa maana hapo ndio stool zinatengenezewa. Na wahubiri nao wanatengenezewa wapi? Katika Potter's house. Wahubiri wanatengenezewa kanisani, waimbaji wanatengenezewa kanisani, manabii wanatengenezewa wapi? Hapa kanisani. Jina la Yesu lisifiwe. So usiondoke kanisani, kaa kanisani, maana hapo ndio watu wanatengenezewa. Wakati mwingine utafanyika kile bwana yako hakuwa amepanga huo. Mikono inateleza, anatengeneza kitu kingine, na kumbe mnapoendelea na wewe hujui kama ni kitu kingine kimetengenezwa. Mwenyezi Mungu ndiye anajua kile anataka. He knows the quality of what he wants. Na anasema kwamba alipokuwa akitengeneza na akatengeneza udongo na kitu kikatokea, akaiangalia akasema sio hii nilikuwa nataka. And because it must follow the process, Ile udongo ikaharibiwa tena. Na maisha yetu yako namna hiyo. Wakati mwingine tunapotembea unakutana na mambo mpaka unaanza kujiuliza na nini inaendelea? What's happening? Ni kitu gani kinaendelea? Kwani shetani amekuja kwetu na mambo kinaumana kabisa, kwa sababu wacha nikwambie, kuharibiwa si rahisi. It was not easy, kwa sababu tayari kuna kitu kilikuwa kimetengenezwa. Tayari kuna kitu kimetengenezwa ndani yako. Na as long as Mungu kuna kitu anataka ndani yako, na sio kile ambacho kiko saa hii, ni lazima kile kiko kitaharibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why hapo ndio tunafika kiwango mpaka mtu anaanza kuuliza, na kwani watu wote dunia hii wananichukia? Hapana, kuna mtu anakuchukia. Watu wote wanakupenda, ni kwa sababu uko kwa process. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kwa process ya kutengenezwa. I remember very well wakati nilipookoka na sikujua na sikuelewa kama siku moja nitakuwa mhubiri. Kanisani mahali tulikuwa tunahubiri, tunafanya kazi, I was very committed. Na nilikuwa naongoza praise and worship, nilikuwa naongoza kesha, nilikuwa fellowship, mimi ndio huyu. Na wacha nikwambie, siku moja Jumapili tukaenda kanisa, and I was also an interpreter of my pastor. So siku moja nikiwa kanisani tumekaa tunaongojea, nimejiami vizuri ndio nisimame nianze kuinterpret. Aliposimama pastor, naona ananifanyia mkono namna, ananiambia tulia kwanza. Kumbe kuna vita na mimi sijui. Kwanza siku hiyo ni ngongo. Nikangongo. Sema kungongo. Mpaka nikaanza kujiuliza ni mimi kweli? Ninajifinya namna hii niulize kama ni mimi ama si mimi. Praise the Lord. Lakini wacha nikuambie, hiyo process ilipoendelea, iliendelea almost 2 months. Hiyo process ilipoendelea 2 months, after 2 months nilitokea mtu ambaye alikuwa mtu wa tofauti. Praise the Lord. That's why sometimes we hate storms. Tunakataa dhoruba, lakini kumbuka kwamba kama una succeed, kama unataka kusucceed ni lazima upitie kwa hiyo. Hiyo ndio njia. Maana Biblia inasema kwamba kila karama itapitishwa kwa moto. Kila karama itapitishwa kwa moto. Kama ni uimbaji utapitishwa kwa moto. Siku moja utakuja hapo usimame utuongoze praise and worship, na watu wengine kule nyuma wasema hata hawakusikia kile ulikuwa unaongea, hawakusikia zile nyimbo ulikuwa unaimba. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa unalia kama punda katikati ya ng'ombe. Jina la Yesu Kristo. Hapo ndio utasikia kweli umeumia ndani ya moyo wako, kwa sababu kuna watu wanatumika kuumiza wale wengine, na wewe ukiumizwa unainuka. Hiyo Jumapili ingine wanasema hiyo ndio nitaimba zaidi. Praise the Lord. You know where there's problem. Unajua shida iko wapi? Ndugu, unakaswa, unakwaswa, na ukikwaswa na watu, badala ya utie bidii na uendelee, unaenda kukaa kule nyuma na unashika masikio namna hii. Unasema I'm in a mood of prayer, I don't need any disturbance. Praise the Lord. You become a failure. Dunia hii dunia ni ya vita. Wacha nikwambie, hakuna mahali kuna furaha, hakuna mahali kuna kupumzika. Whatever you have, lazima ipitishwe kwenye nini? Kwenye moto. Jina la Yesu lisifiwe. Mahubiri yako itapitishwa kwenye moto. Uimbaji wako utapitishwa kwenye moto. Chochote unachofanya kitapitishwa kwenye moto. Na kama hujajenga na dhahabu, uelewa kwamba kama ni matope itachomeka. Matope ikichomeka inafanya nini? Ina become black, inakuwa nyeusi. Kama ulijenga na nyasi, nyasi ikipitia kwa nyasi itakuwa jivu. Bwana asifiwe sana. So anasema kwamba akaambiwa kwamba enda katika nyumba ya mfinyanzi na ukae pale na uningojee hapo. Hapa ndio mahali Mungu anatengenezea watu. Kutana na waumini wazuri walitengenezewa hapa. Kutana na wale watu ambao sasa hivi wanaendelea vizuri walitengenezewa hapa. Bwana asifiwe sana. And for your information, kuna watu waliingia hapa KMTC wakiwa they don't know how to program. Lakini kwa sababu ya kukaa hapa, anakuja tu anakula kucha, anafanya hivi, anafanya hivi, anaendelea kutengenezwa. Kitambo akuja kutoka, anatoka kama ameiva. Sema kuiva. Bwana asifiwe sana. Kuna watu waliingia hapa. Kuna watu waliingia hapa akiwa hata hajui kushuhudia. Akisimama mbele ya watu unaona mkono unafanya hivi, unauliza kwani kuna nini? Kuna kutetemeka la ardhi, kuna nini?
Ni kushtuka kwa sababu hajazoea, but because she's in a potter's house, anaendelea kutengenezwa, anaendelea kutengenezwa, anapata nguvu na ujasiri. Kitambo akuja kutokea, anaenda kule kwa crusade, anakamata mic, ana programu vizuri, akitoka kule nje anakamata mic, anahubiri, anahubiri, anahubiri mpaka mapepo yanatii. Huyo ni mtu ambaye amekaa katika potter's house. Nimekuja kutangaza jioni ya leo, kaa kwenye nyumba ya mfinyanzi, maana ukikaa pale utatengenezwa, utatengenezwa. Nimekuja kusema kutengenezwa mpaka unaiva. Sema kuiva. Bwana asifiwe sana. Unapoenda kwa mtu ambaye anatengeneza nyungu, anatengenezanga na mdongo na inapitishwa kwenye moto. Ikipitishwa kwenye moto inaiva mpaka inakuwa red. Bwana asifiwe sana. Inapokuwa red, ikitoka pale, hata ukiweka maji haiwezi ikavunja. Lakini wakati ilikuwa matope, ikiwekwa maji hakuna nyungu tena, ni kuyeyuka na matope inaisha na inarudi kwa udongo mwingine. Bwana asifiwe sana. Lakini inapopitishwa kwenye moto, that's why nimekuja kusema kwamba kila unduma ambao uko naye, kila muunduma ako hapa, lazima ukubali na ujiandae kupitishwa kwenye moto. Unapopitia kwenye moto unaiva, ukisimama pale nje hautaona haya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hawezi simama hapa, hujaiva. Unasema ndugu, unaweza kuja kusimama hapa utushuhudie. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie, kuna siku ndugu, wakati nilikuwa mchanga wa kiroho, tukienda mahali ninaona watu wamekaa. Saa hiyo nikiwa nimekaa chini nasema, wakati nitaambiwa niombe maombi ya kumaliza, ninaomba kindani ndani, kimoyomoyo, yani nitasema Father in the name of Jesus, na maombi ninatembeza mpaka ninamaliza. Wacha nikwambie, wakati wa kuomba ufike, naanza kusema Bwana, naomba Mungu unisaidie hapa nipitwe. Waone wasiniite, wasiniite. Huyo ni mtu hajaiva. Na hapa unacheka cheka. Na kuna watu wako namna hiyo. Hapa kuna watu wengi wako namna hiyo. Shukuru Mungu kwenye Potter's House. Mungu anaenda kukutengeneza. Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kukutia nguvu. Jina la Yesu lisifiwe. Anasema kwamba wakati chombo kilichotengenezwa hakikufaa bwana yake, maandiko inasema kwamba alikibomoa na akatengeneza tena, akatengeneza chombo kilichostahili mbele zake. Sisi ni watoto wa Mungu na ni lazima turuhusu Mungu atutengeneze kile anataka. Ni lazima uruhusu Mungu ainue mhubiri ndani yako anataka. Ni lazima umruhusu Mungu ainue mwimbaji anataka. Jina la Yesu lisifiwe. Wewe kuona tukiwa kwaya, unasikia ni kwaya, ni wakati wa kwaya. Unaona mwingine anakimbia, anataka akae huku, anataka akae huku. Ndio wakati anakosea hatua, hakuna mtu anamuona. Jina la Yesu lisifiwe. Salimia jirani yako, high five, mwambie iva wewe. Mguse tena, mtikise, mwambie iva, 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 iva. Jina la Yesu lisifiwe. Praise the Lord. Unaona mtu anaambiwa microphone ndio hiyo, unaona anaepa. Jina la Yesu lisifiwe. Na ukisema Bwana asifiwe, ukisema Bwana asifiwe, sipige zikiongea unashtuka. Usiwaambie mtu, mwambie kuna kuiva. Maandiko inasema kwamba chombo kilichotengenezwa kilitengenezwa na Bwana na akatengeneza kile alichokuwa anataka. Jina la Yesu lisifiwe. Jioni ya leo Mungu anataka ajiinulie watu. Maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari 18, maandiko yanasema kwamba na Mungu ndiye atakayeinua nabii katikati yao. Kuna watu Mungu anaenda kuwainua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wangapi tuko pamoja? Maandiko yanasema kwamba akatengeneza chombo. Mwambie Bwana nifanye chombo. Jina la Yesu lisifiwe. In the book of, let me see, in the book of Second Timothy. Nipatie Second Timothy. Second Timothy.
2 and verse number 9. 19, sorry. But in a number 20, in a large house there are utensils not only of gold and silver, but also of wood and what? And clay. Some, yes, tusome pamoja. Ama umefika hapo? Oh, ndio hii kwanza. In a large house there are articles not only of gold and silver, but also of wood and what? And the clay. Some are noble purpose and some are ignoble. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ni 19 inaongea juu ya articles, vessels. We are vessels in this house. Na kile ambacho tunastahili tuelewe, and what I want you to know is that we are not equal. That's why maandiko inasema kwamba kuna zile za dhahabu na zingine za fedha, kuna zingine za mbao na zingine ni za matope. We are not equal. In this ministry we are not equal. Hata kwa urefu, ukisimama na huyu ndugu, kuna huyu ndugu akisimama, kuna watu wengine akisimama naye wako wadogo. And you don't need to despise yourself. Praise the Lord. Haustahili kujipuuza. Kwanza kama wewe ni mfupi unastahili kusifia hiyo ufupi yako. Mtu akijaribu kucheza na wewe unaona nashukuru Mungu kwa sababu unasikia, sikiza nikueleze vile utakuwa ukifanya. Mtu akicheza na wewe unamwambia nashukuru Mungu kwa sababu aliniumba nikiwa mfupi. Nitapitia huko chini yako na atakuweka huko chini. Bwana asifiwe sana. The problem we have today. Shida tulio nayo leo ni kwamba kuna watu walikataa kujikubali. Anasema enda hapo chini, nipatie hiyo chini, inasema nini?
If a man therefore
Nipatie hapo chini, namba 21. 21 inasema aje?
If a man therefore purges himself from his
Umechelewa. Ama nisome. Nisome hii hapa. 21 inasema
If a man cleanses
Paul who cleanses themselves of the things. Umefika? If a man cleanses himself from the latter, he will be an instrument for noble purpose.
Made holy, useful to the master, and prepared to do any good work.
Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema kwamba ikiwa mtu yeyote sasa, hawe ni wa udongo, hawe ni mrefu, hawe ni mweusi, hawe ni wa aina gani, ikiwa utajikubali na ujitakase na useme hii hapana, na useme hii ndio, unaambia Mungu nifanye kile unataka, basi Mungu, maandiko inasema kwamba atakufanya chombo cha heshima. Unakuwa a vessel of honor, not a vessel of dishonor. Jina la Yesu lisifiwe. If you want to live a life of honor, heshima hainunuliwi, heshima inatafutwa. Wewe mwenyewe ndio unaweza kusema nitakuwa dada wa heshima. Na heshima haikuji hivyo hivyo. Heshima ni lazima mambo mengine useme hii, kama unataka heshima, mambo mengine kama hii hapana. Mambo mengine kama hii utaniona huko. Jina la Yesu lisifiwe. Kuna watu wamejiharibia heshima kwa tabia zao wenyewe. Hauna heshima kwa sababu tabia zako haziwezi kukupatia heshima. Tunakuelewa, unafikiriaga sisi hatukujui, tunakuelewa. Bwana asifiwe sana. You need to cleanse yourself from this. Nani alisema watu kutembea wakiwa uchi ndio wanapata heshima? Nani alisema watu kutembea wakiwa uchi ndio wanaongeza mboga point? Praise the Lord. You need to cleanse yourself from this. Praise the Lord. For you to be a brother of honor. Ndugu, ni nani alisema ati kutembea suruali ikiwa karibu inaanguka ni heshima? Praise the Lord.
Mwambie, yes.
Unajua hii maisha nayo iko na mambo yake. Zamani, zamani wakati tulikuwa vijana, unajua sisi tulikuwa tunafunga third floor.
Na hata afadhali sisi tulikuwa tunafunga dhati. Sasa nyinyi mnaweka chini. Bwana asifiwe sana. Lakini katikati ya watu wakiweka chini, unaweza sema mimi sitaweka chini, nitaweka mahali inastahili kuwekwa. Wakati wadada wengine wakisema si nitaenda uchi, unasema mimi nitavika uchi wangu, maana ninahitaji heshima. Maandiko inasema mtu yeyote akiamua kukaa maisha matakatifu, basi Mungu atamchukua, atamfanya chombo cha heshima. Unaweza fanyika chombo cha heshima ukiwa hapa KMTC, uwe chombo cha heshima. Ukitoka kule nyumbani kwenyu unakuwa chombo cha heshima, na hata kila mahali utaenda unakuwa mtu wa heshima. Kuna watu hawana heshima kwa sababu ya tabia zao mbaya. Jina la Yesu lisifiwe. Ndugu uko hapa na hutaki heshima. Shule kama hii unakuta mtu mmoja, kijana mmoja amechumbia wadada tano. Bwana wewe, kwani wewe ni ndugu ya Samson? Ni Samson ama ni Solomon? Are you brother to Solomon? Praise the Lord. Na wadada wengine hapa hata uweze una heshima. Bwana asifiwe. Unajua vile wanasema hao chali najua kuwapanga. Kila mtu ako na masaa yake. Yeah. Praise the Lord. Na wakati umelala, wakati bishop wakati dada amelala anajua kuwapanga hai. Akisema huyu hai, huyu mwingine hai, huyu mwingine hai, huyu mwingine hai. Unakuta mtu mmoja akiwa kwa kitanda anaoperate na watu sita at once. Praise the Lord. Siwaambie mtu weka maisha ya heshima. Praise the Lord. Mechi zinapangwa tofauti. Inakuwa kila siku Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and the Sunday after service. Maandiko yanasema ikiwa mtu, if a man, kila wakati unapokutana na neno if anybody, sasa hiyo imekuangukia, ni juu yako, it is upon you now. If any man cleanses himself from this, wakati kuna version inasema from this. Bwana asifiwe sana. Inasema kama mtu atajitakasa kutoka kwa haya nini? Kuna mambo ambayo kama tumeokoka hatustahili kuonekana nayo. Kuna mambo sisi kama watu ambao tumeokoka hatustahili kuitanishwa nayo. Praise the Lord. Kuna mambo mengine yanaharibia kanisa heshima. Kuna mambo mengine yanaharibia watu heshima. Kuna mambo yanakuharibia heshima, na ni wewe tu mwenyewe unaweza kusema mimi kama haya mambo kama hayo sitafanya, maana nataka nikae maisha ya heshima. I want to live a life of honor. Na wacha nikwambie, watu wakikuheshimu, Mungu atakuheshimu. Wacha kutupumbaza hapo ukisema wacha Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sitaki kujua watu wanasema nini. Wewe unataka kujua watu wanasema nini? Si bishop, hata siku moja Yesu aliuliza wanafunzi wake, unasikia watu huko nje wanasema nini? Yesu aliuliza wanasikia wanasema nini kunihusu? Na wewe hutaki kusikia, hutaki watu wakujua. Sitaki kujua. Sitaki kujua. Na sasa hiyo natoa hiyo macho. Macho moja inakuwa kubwa kushinda ile ingine. Bwana asifiwe. Sitaki kujua vile watu wanasema. Kile ninataka nijue ni Mungu ajue ni. Wacha. Wacha nikwambie. Kuja, ngoja nikuonyeshe, kuja hapa bishop. Sasa tuko na bishop hapa. Bishop, unajua Mungu, kazi ya Mungu ni kuita watu. Unaona? Sasa bishop aliitwa na Mungu. Ukiitwa na Mungu huendi kukaa mbinguni. Unaitwa na Mungu na anakupea watu, anakuambia watu ndio hawa. Sasa na watu kama hawakutaki, utaenda wapi?
Wewe kila siku unasema sitaki watu wajue, sitaki kujua watu wanasema nini kunihusu. Kile ninataka ni uhusiano wangu na Mungu. Maana Mungu ndiye aliniita. Mungu hakukuita ukakae mbinguni. Mungu alikuita ukuje hapa KMTC utuhubirie. Bwana asifiwe sana. Bwana Bishop, Bwana asifiwe sana. Mimi kama mchungaji sikuitwa nihubiri mbinguni, niliitwa nikuje huku, na watu wakinikataa nitaenda wapi? So kile Mungu hufanya, sikiza nikwambie, kile Mungu hufanya katika maisha ya mwanadamu, kabla hujapewa, kabla Mungu haja kuordain katika ina such a position, jambo la kwanza Mungu anakuwa ameinfluence watu. Ndio unasikianga hata kabla hujakuwa pastor, kuna watu walianza kukuita mchungaji, hata kama hujawahi kuwa mchungaji, au ni watu wamekuwa Mungu amewatia na Mungu amewainua na amewachochea ili waanze kukuita pastor, ndio ule uchungaji uingie ndani yako, kwa sababu Mungu akikuita lazima akupee watu.
Amen.
Sasa wewe ni mwimbaji na unasema mimi ni mwimbaji wa kimataifa na sitaki kujua watu utakuwa unaimbia nani. Bwana Yesu asifiwe. Si hata ukiitwa kwa television na niimbia watu wanasikiliza. Gusa mtu mwambie jua vile watu wanataka wanasema. Yesu mwenyewe alisema kwamba aliuliza wanafunzi wake, na kule nje watu wanasema mimi ni nani? Wewe wakati mwingine jiulize watu wanasema mimi ni nani? Lakini wewe unasemaga sitaki kujua kwa sababu najua mambo yako si mazuri. You know your ways are not good. That's why unakuwa na hiyo roho ya ukatili na ugaidi. Sitaki kujua vile watu wanasema, kile ninajua ni Mungu ananipenda. Na kile ninajua Mungu aliniita, alikuita uende mbinguni ukahubiri huko. Mungu akikuita na kuita kuja kutuhubiria. Na ili tuweze kutufikia lazima ukae na sisi vizuri. Maandiko inasema kwamba tutafute amani na kila mtu. Praise the Lord. Tafuta amani na kila mtu. Acha kuharibu urafiki. Ulikuja hapa shule uko na miaka 2, na sasa ukiwa na miaka 2 umevunja marafiki karibu 200. Unasikia huyu alikuwa rafiki yangu tuliachana. Huyu alikuwa mimi siku. Tunza marafiki. Praise the Lord. Gusa mtu mwambie tunza marafiki. Amen. So kwa sababu ukivunja urafiki unavunja mwingine, unavunja mwingine, utakuja kubaki peke yako. Jina la Yesu lisifiwe. In fact, kile unastahili kufanya kutengeneza urafiki ni rahisi, lakini kutunza ndio kazi. Kwa sababu kutunza urafiki saa ingine kuna sacrifice. Kuna mambo anasema sitafanya hivi. Wao wanasemanga sitaki kujua. Lazima uulize watu wanasema nini. Lazima utake kujua watu wanasema wewe ni nani. Anasema kwamba kama mtu yeyote atajitenga, atakuwa chombo cha maana. You need to live a life of honor. Lazima uamue ukae maisha ya heshima. Na heshima huwezi pewa kama hakuna mahali inaweza ingia. Ndugu, ukitaka kukaa maisha ya heshima, piga keyboard na ukae maisha ya heshima.
Amen.
Ndio wakati unacheza tunasikia inaingia vizuri, inaingia vizuri mpaka kwa miguu. Unasemanga ndugu akishika hiyo keyboard. Lakini kama saa hii, wacha niwaulize. Saa hii ndugu huwa na si wewe. Saa hii tuko na wewe ndugu hapa. Saa hii hao anacheza keyboard na tabia zake ni mbaya. Kuna dada watatu wanne umedanganya hapa. Nataka uniambie wakati kwani kusikiza wakati anacheza hapa na anadanganya huyu, akadanganya huyu, akadanganya huyu. Na huyu ako pale nyuma anajidanganya. Wakati anacheza unafikiria wanasema nini? Wanasema hebu sikia huyu mkora vile anacheza keyboard. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akiwa mbinguni anaangalia mwenye anacheza keyboard ni mkora. Kwa sababu wao wako na ukweli kwamba yeye ni nini, lakini sio huyu. Nasema huyu Bwana Yesu asifiwe sana. Sio huyu, huyu ako sawa. So.
Ndio tunasema kwamba lazima utengeneze nini? Kae maisha ya heshima. Hatuhitaji tukupatie maiki hapa, unatusumbua kutupigia kelele, haleluya, uhuru wa Yesu wa milele, naenda mbinguni kwa imani. Na unajua tabia zako si nzuri, haiwezi enda mbinguni. Mwenye unamwambia unaenda mbinguni, yuko ako pale chini, na wewe ni dada hapa, na unajua vile ulimtesa, na hata umekula kaimati yake na umemblock. Praise the Lord. Yaani, hebu guza mtu mwambie, yaani unakula ndengu na chapati ya mtu na unamblock na unakuja kumwambia uhuru wa Yesu. Hebu guza mtu mwambie tengeneza laini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kutembea na Mungu, if you want to walk with God, kubali watu utembee na wao vizuri, kwa sababu wale watu ambao yule Mungu unayezungumza mambo yake mtembee na yeye, yeye anakupatia watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima maandiko yanasema kwamba if any man cleanses himself from this, he becomes a vessel of honor ambaye atatumika in a special occasions. And you don't imagine that watu wakiwa wamekaa namna hiyo, wanasema, "Sister so and so, can you come and pray for us?" That's a special occasion. Unakuja unasimama kwa sababu unaishi maisha ya heshima, unasema let's pray. Na unaomba, ukiomba kila mtu anasikia hiyo maombi tayari imeenda mbinguni. Sasa kuna watu wengine tunawaambia kuja omba, na wakati anaomba kuna mwingine amefunga jicho moja, anauliza hiyo maombi gani na itafika wapi? No, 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 dada, wacha niwaambie. Siku moja tukiwa kwa chabe mahali, dada, mama moja, wacha nimuite mama, si dada, mama moja alikuja kama ako smart sana, alafu amekaa pale chini katikati na amekaa tu vizuri kama mtu ako na heshima zake. Sasa MC aliyekuwa na program akasema, sasa tunauliza yule dada atuombee, na yeye hajawahi omba siku hata moja tangu kuzaliwa. Sasa akaanza kufuata ile maombi huwa inaombwa, anaambia watu tuombe, wale wako na kofia watoe. Unajua hiyo ndio masharti huwa inapewa na watu wakiomba kwa mikutano huko nje. Wale wako na kofia wafanye nini? Watoe. Wale wanaongea wanyamaze, tuheshimu Mungu. Sasa watu walipofunga macho na wakongojea mama aombe, na yeye hajawahi omba hata moja, alisikika akisema Yesu tu, Yesu tu, mpaka watu wanashindwa na huyu mtu ataomba ama nini maneno tu anaongea. Hebu niwaulize, mnafikiria huyu mtu alitoka hapo na heshima ama alitoka na aibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujiweke katika hali ya heshima. Praise the Lord. Ni wangapi wanasema mimi nataka niwe dada wa heshima hata nitakapowacha niwaambie. Hata bishop wale wanasomea watu mambo ya udaktari na vitu zingine, tunataka madaktari wako na heshima. Bwana asifiwe sana. Si unaambia mtu kuja ni kudungwa na mdunga maji. Yaani badala ya kuweka dawa unaweka sindano maji ndio unamweka. Unamwambia malaria inaenda. Kwani malaria inafukuzwa na maji? Praise the Lord. We need people with honor. Tunataka watu walio na heshima. Tunataka wahubiri wako na heshima. Tunataka waimbaji wako na heshima. Praise the Lord. Na heshima inakuja kama utajitenga na mambo kadhaa. Number one, lazima ujifundishe kuvaa vizuri. Unapotoka nje, ukitembea hapa mjini, mimi naambiaga watu, mimi sina shida nikikutana na wewe, tukutane ukiwa umevaa vibaya, tafadhali usione haya nikikuweka, kwa sababu sitakubali. I will not allow yourself to greet me. Unakaa mjukuu wa shetani, unakaa basi. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Na unakaa kama nini?
Kukwambia hapa, kamata kikombe ya chai hapa. Tukikaa chini sioni haya, kwa sababu mwenye tunakaa chini ako na heshima zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndugu, saa hii unakuta dada ndio huyu ako half naked. Nakwambia, praise the Lord pastor. Oh my pastor, how are you? Hapana, mimi nitakuondokea. Nitakuwepa. Na zile kuambia sitaki kuongea na wewe. Nakuuliza, oh, how are you? Nilikuona wapi? You look familiar. Ninatafuta njia ya vile nitakuondokea. Praise the Lord. Lakini kuna uwezekano useme kwamba I'm in the potter's house. Because in that potter's house kunatoka watu walio na heshima, kunatoka watu wako na dignity, kuna watu ambao wako na substance. Praise the name of the Lord. Ikiwa umejitenga, kitu shida ni kujitenga. That's why today kuokoka hakuna shida, lakini watu wengi wamekataa kujitenga. Maandiko inasema kwamba ninawasihi wapendwa, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, na msifananishwe na nini? Na ulimwengu. Usifanye kile watu kule nje wanafanya. Wewe umeokoka, wacha wafanye wao wenyewe. Wewe kaa kama mtu ambaye ameokoka. Jina la Yesu lisifiwe. Accept yourself. Kubali wewe uko hivyo. Kuna vitu huwezi badilisha. Ndio unasikia watu wanasema Mungu alitupatia urefu na ufupi. Hapa tafuta. Lakini hii na hii huwezi pata. Huwezi badilisha. Huwezi kujiongeza hata inchi moja. Kwa hivyo kama Mungu alikuumba ukiwa mfupi, kaa hivyo. Bwana asifiwe sana. Ridhika na hiyo. Ridhika na nini? Na hiyo. Praise the Lord. Na kile ambacho ninaelewa na kujua kwamba watu ni kama waridhiki na vile walivyo. Basi wewe unakuta kwamba mtu ambaye alizaliwa akiwa mweusi anaenda kutafuta ile madawa. Si ndio? Kuna madawa mnaita namna gani? Ati inaitwaje? Sasa unakuta kwamba huku ni mweupe, huku ni mweusi. Praise the Lord. Huyu ni mtu anakataa, ni kuonyesha Mungu, Bwana Mungu vile uliniumba ni kama sitaki, nataka niwe mweupe. Praise the Lord. Hello. Kama Mungu alisema tu wandugu wakae hivi, si wandugu tukae vile tuliambiwa na Mungu tukae. Kama Mungu alisema wadada tukae hivi, si wadada mkae vile Mungu alisema mkae. Sasa mambo mengine nini, hii mingi ni ya nini? Praise the Lord. Unakutana na mtu hapa nje ni kama umuelewi. Ameenda saluni, hii imeongezwa, ikafanywa hivi. Kucha naye imeongezwa iko na inchi 2, hata hawezi piga simu, anapiga simu hivi kupiga bwana. Wadada niwaambie siri. Wadada niwaambie siri tumalize. Dada ukiona, unajua ni vizuri tuseme ukweli. Dada sikiza, dada ukiona ndugu ambaye anakukaribia, acha kumpatia budget nyingi. Ati unampatia list. Kama unataka tu tuende, unaona ndugu anapiga makofi. Unaona message, na unajua nyinyi mnaona message inaweka tu vizuri. Ukianza kuja, come with kuja. Come with. Come. Ndugu mwingine aliandikiwa vitu. Aliandikiwa vitu na dada. Mpaka akasema nimejiuzuru. Hiyo maisha siwezani nayo. Ukipitia huko strawberry, yogurt, sio ni kitu kimoja. Jina la Yesu lisifiwe. Sasa una behave chocolate.
Na avocado usiache. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka anauliza hai. Hai maisha naye imepanda sana. Unaona kwa message anaambiwa in case of anything kutana na nini? Avocado usiache. Just come with it. Praise the Lord. Uhuru wa Yesu. Ni wangapi tuko pamoja? You can choose to live a life of honor. As long as you are in potter's house, you can choose to be a vessel of honor. Tunahitaji wadada wa heshima. Ukisimama pale crusade, hata kama ni wapi, hakuna mtu analalamika. Ukisimama pale crusade, watu wanakuheshimu kwa tabia zako, kwa mienendo yako, kwa maneno yako na kazi unayofanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi ona mtu anaongea watu wanaanza kuondoka? Mtu anaongea mpaka watu wanaanza kuondoka. Jina la Yesu lisifiwe. We need to live a life of honor. Vaa nguo tu vizuri ndugu. Vaa nguo tu vizuri. Ni nani alisema ukivaa tumbo iko nje? Ni nani alikwambia hiyo hapo kuna heshima? Tena mtu amevaa nguo hawezi inama, mbao ikianguka anaanza kuita mtu nini? Hebu kuja unichukulie hii, hawezi fika. Kuja unichukulie hii. Umwambie chukua, anakuambia hapana, wewe nakwambia. Kuja uniokolee hii, siwezi. Kuna shida gani? Ni kubaya. Iko wapi? Iko mbali, hapo ni mbali sifiki. Na si mtu akitoka kwa nyumba yeye mwenyewe aliingia na akaingia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna kioo kwa nyumba, ukivaa nguo, make sure unainama hivi, unaangalia kioo, unainama hivi. Ukiona kuna aibu, unatoa hiyo unaweka ingine. Praise the Lord. Jina la Yesu lisifiwe. Oh yes. Wangapi wanasema nataka niishi maisha ya heshima? Kama ni kuongea tu, ongea kama mtu ambaye ameokoka. Usiongee matope matope. Praise the Lord. Wanasema sitaki kujua vile watu wanasema, bora Mungu anielewe. Sasa Mungu kama hatukuelewi, Mathayo Yohana anauliza kama wale wandugu ambao mnaonana na macho kwa macho huwapendi, utaniambia unapenda Mungu hujawahi kumuona namna gani? Sasa unataka kuniambia Mungu hakuelewi na wale mko nao duniani hii hawakuelewi. Praise the Lord. Allow the other people to understand you. Allow us to understand you so that we may honor you. Tunahitaji tukuheshimu kwa kazi yako, tukuheshimu kwa tabia zako, tukuheshimu kwa mienendo yako na tukuheshimu kwa maongeo yako. Praise the Lord. Hakuna haja ya kutulazimishe tukuheshimu. Yaani mtu ukiongea ongea kidogo unajua kwa maana unajua mambo yako na mniheshimu nyinyi. Heshima ingii hivyo. You don't need to command us to respect you. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu atusaidie. Just remain in potter's house. At the end of the day, kutatokea kitu ambacho ni cha maana. Kutatokea kitu ambacho ni cha heshima. Nataka ukitoka hapa, kule ulikuwa umetoka nyumbani, ukifika huko watu waone tofauti. Nasema huyu mtu hai ako na kiroho kingi. Huyu mtu Mungu amemsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio itasababisha, hiyo ndio itaonyesha kazi ya kukaa kwenye nyumba ya Bwana. Hakuna haja ya kukaa kanisani miaka yote ubadiliki. Vile ulivyoingia, ukiingia day one, year one, uko hivyo tu. After 3 years you don't change. Kwani wewe ndio Yesu? Ndio jana, leo na hata milele. Just come here, my sister. Kuja hapo. Ni wewe. Bwana asifiwe.
Pole. Ya, huyu ako sawa. Sasa tunataka ukitoka hapo ukienda kwenu uchallenge ile kwaya kanisani kwenu, si ndio? Na community wajue kuna mtu ambaye ameokoka anafanyia Mungu kazi, si ndio? Ya, tembea na baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Lazima after kukaa hapa ukirudi uwe na impact. Unaweza kuwa daktari ambaye ana heshima, unaongopa watu wanakuogopa. Unafungua kliniki hakuna mtu anakuja. Because you are fearfully and wonderfully. Nataka umwambie Bwana jioni ya leo, I want to be a vessel of honor. Nataka niwe chombo cha heshima. Maandiko inasema kwamba itatumika in a special occasion. Yaani ndani ukiwa umekaa watu yaani sijui kama unanielewa, mpaka mtu anakuja na kuuliza, my sister, niko na function, nataka nikuweke kwa program. Unaona? Si mtu wa kuchukuliwa tu ovyo ovyo. Unaenda wapi? Ingia. Hapana. Naweza kukuweka kwa program kwa sababu kuna kazi nataka unifanyie.